Mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba, yahitajika hekima kuitunza hadi kifo kiwatenganishe. Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo.
Ndiyo, lakini anamalizia kwa kusema wewe tambua huyu ni mrithi pamoja nawe katika neema za uzima, ni mrithi pamoja nawe. Kumbuka lengo lako kubwa ni kumfanya huyu dada mnaenda naye mbinguni. Haleluya! Yaani fanya unavyoweza, lakini hakikisha huyu unaenda naye. Sasa unachohitaji ni kutafuta mbinu, msaada kwa Mungu ili mtembee barabara moja. Mungu awabariki, abariki maneno haya kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Basi pasta anapoendelea kutoa maelekezo, basi kwaya Marejeo uwanjani tena tupate wimbo mwingine. Kwaya Marejeo, msimame mpunge.
Shida zangu kimwili unazijua, unavyonipenda Bwana siwezi kueleza, hata ninapoanguka wewe huniinua. Unavyonipenda Bwana siwezi kueleza, hata ninapoanguka wewe huniinua.
Basi Mama Golo, unaweza ukamwazima hilo ua ukalishika kitambo, baadaye utamrudishia. Sasa Baraka, unaweza kusogea ufunue shela hiyo taratibu na kuthibitisha kama atakuwa ni yeye au ni mwingine. Unaweza ukawa ushabadilishiwa ukafikiri ni yeye, kumbe ni dada yake. Asante sana. Hebu nikuulize Baraka, ni yeye au amekubadilishia? Wape wote na huyo Mama Glory naye apate maji ya kwake. Sasa mambo yamekaa vizuri, niwaombe wote wawili mgeukie kule kwa waumini, kwa washiriki wote wawili mgeukie kule kwa washiriki taratibu, lakini kwa ukweli. Basi sasa ninawaalika washiriki wote msikilize maneno haya ninayosema. Wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na mbele za mkutano huu ili kuunganisha mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu ambayo jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu wakati wanadamu walipokuwa hawana hatia, nalo linafananishwa na muungano wa Kristo na kanisa lake. Jambo hili takatifu alilibariki na kuliheshimu kwa kuwapo kwake kwa muujiza wake wa kwanza aliofanya katika mji wa Kana ya Galilaya. Na ndoa imesifiwa na Mtume Paulo akisema kwamba haina budi kuheshimiwa na watu wote, imekusudiwa kuleta umoja zaidi na Bwana. Kwa hiyo isichukuliwe kwa haraka kufanyika kwa namna isiyofaa wala kwa haraka au kwa uzinifu na uasherati, bali kwa heshima na kicho kwa Mungu. Na ikumbuke kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya makusudi ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wawili walioko mbele yenu wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu, ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu inayoweza kufanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa, na aseme sasa. Wako hapa mbele yenu Baraka na Zainabu kama mnavyowaona. Ikiwa yupo mmoja wenu anasema Baraka ni mchumba wangu kabisa, sio wa Zainabu, na hawezi kutolewa kuoa huyo dada. Kama upo, tafadhali nyosha mkono useme huyo Baraka ni wa kwangu. Na tunamtaja Baraka, ana majina mawili, jina lingine ni Isaya, mlioliona limebandikwa pale. Haya, kama yupo na aseme sasa. Hamuna, sioni. Labda inawezekana Zainabu yuko hapa mbele yenu amesimama kuangalia. Ikiwa yupo na anasema wewe ni mchumba wangu, tulikubaliana siku nyingi kwamba nitamuoa huyo Baraka, sichukue wa kwangu, na vielelezo ninavyo vya kutosha. Kama upo simama, unyoshe mkono useme huyu ni wa kwangu. Basi naona hakuna. Bwana asifiwe.
Munyamaze milele. Sasa je, kuna kizuizi chochote usiunganishwe na Zainabu?
Sina kizuizi chochote.
Anasema hakuna kizuizi chochote. Bwana asifiwe. Nikuulize Zainabu, je, kuna kizuizi chochote usiunganishwe na Baraka?
Sina kizuizi chochote.
Bwana asifiwe. Anasema na yeye hana kizuizi chochote. Sasa ni wakati wako, utakuwa unanifuata Baraka, na maiki ikae hapo mdomoni karibu. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi yangu mimi.
Baraka Yona ndugu yenu.
Ndiyo.
Usiunganishwe na Zainabu Ramadhani Bareke.
Bwana asifiwe. Haya dada, na wewe utanifuata. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Sina kizuizi chochote.
taratibu tu, lakini kwa uhakika. Sema tena, nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui kizuizi chochote
sijui kizuizi chochote
nisiungamanishwe katika ndoa.
na Baraka Yona Mgeni.
Kwanza uyasema haya maneno niliyoyasema. Sasa turudi. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
sijui pingamizi lolote dhidi yangu mimi.
sijui pingamizi lolote dhidi yangu
Wewe nani?
Zainabu
Zainabu nani?
Ramadhani Bareke.
Kuungamanishwa katika ndoa na
Baraka Yona Mgeni.
basi Bwana, naona nakwenda mapema, unasema mchungaji anichelewesha, hajui kizuizi chochote. Bwana asifiwe. Sawa kabisa. Haya, Yona na Baraka utanifuata tena, utakuwa unanijibu. Je, unakubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemoa kihalali?
Ndiyo.
Na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Ndiyo.
Je, utampenda na kumfariji?
Ndiyo.
Na kumheshimu?
Ndiyo.
Na kumtunza?
Ndiyo.
Katika ugonjwa na katika afya?
Ndiyo.
Na kuacha wengine wote?
Ndiyo.
Ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo.
Asante sana, nasema ataishi naye. Haya dada, na wewe tena utanifuata. Je, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako atakayekuwa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Bwana asifiwe. Je, nauliza ni nani anayemtoa mwanamke huyu aolewe na Baraka Yona? Ni nani anayemtoa dada huyu aolewe na Baraka Yona? Njoo huku mama, wakupatie maiki. Ndio, hapo utasema wewe ni nani na ni ndugu yake na wewe dada kwa ukaribu kiasi gani?
Mimi huyu mtoto wa kaka.
Ndio. Unamtoa aolewe na Baraka Yona.
Ametoa tena, nampa huyu mtu mzima akamtunze.
Bwana
Aoe safi kwa moyo mwema. Mimi kwa jina naitwa Bariana Bareke, nampenda Yesu. Alafu wakaishi kabisa wasikumbane, yani na Sai mwanangu, nakuambia dada zako wameolewa tatu tena waolewe hajatokako kwao. Na Huyu Zai akaheshimu mume wake na baba zake, baba mke wake akamheshimu, na mama yake, mama yake akamheshimu.
Amina. Amina.
Akimdharau tena baba yake,
Inaongea sawa kabisa.
anamdharau mimi na baba yake, halafu akikumbuka kuja nyumbani asije tu yeye.
Hakuna akawa. Asante sana mama. Sasa tunakushukuru mama, inatosha, tunakushukuru, ubarikiwe sana. Asante, umesema mazuri ya kututia moyo, yale ameyasikia. Bwana asifiwe. Watu wote walioko hapa
Na wasihi watu wote walioko hapa
washuhudie ya kwamba mimi
washuhudie ya kwamba mimi Baraka Yona Lugembe.
na kutwaa wewe. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Kwa kuwa Baraka Yona na Zainabu Ramadhani wamekubaliana kuishi pamoja katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, na wametangaza mambo haya mbele za Mungu na mbele za mkutano huu, na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja na mwenzake, na wametangaza mambo hayo kwa kushikana mikono. Mimi Mchungaji Joseph Ndwisha natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba mmoja amekuwa mwanamume na mwingine amekuwa mwanamke katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru kwa ajili ya kuwaleta vijana hawa mbele yako katika siku ya leo. Imekupendeza waweze kutia kiapo cha kuishi pamoja katika maisha matakatifu. Na sasa tunapoweka mikono yetu juu yao kwa ajili ya kuhitaji baraka juu yao, tafadhali sikia, leta mguso wako na baraka zako katika maisha yao. Wabarikie wanapoondoka hapo pia za maisha mapya, uwe nao tangu sasa mpaka milele zote. Ubarikie afya zao, ubarikie matumbo yao, wakatokea watoto wa kiume na wa kike watakaocheza katika nyumba yao. Ubarikie kazi zao, ziwaletee riziki katika maisha yao kila siku, lakini pia kwa ajili ya kutunza familia itakayotokana na wao. Nao watunze, wakinge na nia za Mungu Shetani, wajalie kukukumbuka na kukutanguliza, wakufanya wewe kuwa rafiki yao wa daima. Magumu yakiwajia, watakapokuuliza wakikuomba msaada mbinguni ulipo, ukajibu na kuwasaidia. Washikilie katika mikono yako tangu sasa mpaka utakapokuja. Ndugu hawa siku moja wakuone katika ufalme wako wakiwa wameshikana mikono hivi, wakiwa wanaishi pamoja, wakifurahi kwamba wewe uliwapigania. Tunaweka katika mikono yako uwe nao kuwatunza na kuwapigania, ukiwashindia hila za mwovu Shetani. Uwe nao ukiwakinga na magonjwa, ukiwakinga na laana, ukiepusha na mikosi, wapate kujisikia furaha kwa kuwa wamekutanguliza wewe katika maisha yao. Tunaweka mikononi mwako sasa, uanze nao na ukamalize nao. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwahifadhi. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amina.
Hali namna nyingine.
Mwingine. Haya, sasa mmoja atamvalisha mwenzake, mgeukiane, mgeuze bibi harusi namna hiyo.
Aise, unamvalisha. Okay. Wao kwa wao.
Ehe, haya, mnavalishana, mmoja anafikisha juu, mwingine chini, lakini wote mnavalishana. Na wewe harakisha, na wewe unachelewa.
Na hata vigelegele hamna.
Oh, basi Bwana asifiwe. Namna hiyo.
Shauri yao ni hatari.
Haya, wewe unatengeneza taji vizuri kwa baraka. Wewe umeajiriwa kuweka, acha tu nyumba ya tengeneza vizuri, haijakaa vizuri. Tengeneza bado ikae vizuri, bado iko upande. Tengeneza tu, bado haijakaa vizuri. Ndio, tengeneza na ikae vizuri. Ndio. Haya, mtavalisha, mnaweza kairudisha na wengine wakapokea tena, kama unahitaji kuja kwenye video sio mbaya. Haya, sasa harakisha. Haya, ndio, wavalisheni sasa. Ndio, namna kama unavyoona nani mwingine anavalisha hapo. Namna hiyo zinaendelea kubebana taji, zinaendelea kubebana taji juu ya taji, taji juu ya taji, taji juu ya taji. Namna hiyo ushindi. Bwana asifiwe. Ushindi. Hizo maiki yona naweza kabisa MC mwingine imeshamaliza hiyo maiki sasa, kabisa wengine. Matron, pokea hiyo maiki.
Hamna hata MC hapa. Hata MC hamna. Nani? MC.
Haya, sasa tafadhali wape mikono ya hongera, ninyi mliojipanga, wachache tu wanatosha, msiwe haya wamekwisha kuja wanatosha. Wapeni mkono, haya geukeni, wape mikono ya hongera. Na sasa tuendelee, kuna kitu kingine kinaendelea zoezi, tafadhali wapeni mikono ya hongera alafu mpishe. Namna hiyo, huyo ni dada mtu anawapa mkono ya hongera. Hii inaingia kwenye video, wewe tu sasa wapongeze namna hiyo. Haya, wengine tena ingia kwenye video ndio inaingia. Asante, usiogope, ni mtoto wako na yeye. Mama, usiogope, wewe ni mtoto wako, umemzaa mchanga. Bwana asifiwe. Naye ni mtoto wako, umemzaa mchana, wala sio mchanga, ni umezaa mtoto mkubwa namna hiyo. Umezaa jamani, wameongezeka, familia imekuwa kubwa kama unavyoona, imeongezeka familia kubwa. Bwana asifiwe. Asante sana. Ndio. Yaani hawa wale vijana wanasema tunawapongeza. Sasa wewe ufanyaje ili bado unatenganisha hiyo ndoa? Hiyo ni ushausa hiyo tayari. Usije ukautenda ukaingia kati. Dada, mwingie uso kidogo wewe kwenye video. Bwana mpo kama mkizunguka, mkibariki mnarudi. Asante sana matron wa mabesti na leo hapo mkono wa hongera, mabesti wa kweli mkono wa hongera jamani. Basi namna hiyo, huyu ni kiongozi wa vijana wa mtaa anasema nimeona imebaki zamu yangu. Bwana asifiwe. Imependeza. Asante sana. Mgeukie kwangu sasa, mgeukie kwangu.
Hapo wanaonyesha kwamba wamepata certificate ya ushindi. Haleluya. Kwamba wamedumu kuwa waaminifu na wameshinda, wamepewa certificate ya ushindi. Bwana asifiwe. Asante sana. Kugeuka sasa. Tunaweza kuwapokea wale mabesti, wapokee sasa. Hapo wameshinda, wamepata na certificate ya ushindi. Itunze vizuri, iwekee lamination ili isije ikanyewa na panya au ikaweza kunyeshewa na mvua. Lakini muitunze vizuri pia mahali ambapo haiwezi kuharibika. Tunaombea baraka na hivyo mtafaulu, mtaishi vizuri. Lakini kukitokea mkanganyiko, basi hivyo vitawasaidia, ndio maana yake. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya vijana hawa ambao imekupendeza wafikie kilele chao cha ujana, wakianza maisha mapya ya utu uzima ya mume na mke. Tunaweka mikononi mwako, neema yako iweze kuwa pamoja nao wanapoingia mabarabarani wakielekea nyumbani. Neema yako na iwe pamoja nao, ukawaanzie ndoa yao mpaka utakapokuja. Walinde njiani na wapeleke salama, na waendelee kudumu kwa amani chini ya uangalizi wako. Endelea kubariki vijana ambao hawajafunga ndoa, waongoze kwa ndoa hii kwa mfano bora kwenye akili zao, nao wakaweze kuzifunga namna hii. Tunaombea baraka waliokwisha funga ndoa zamani, wawezeshe kuishi kwa amani wakikutukuza katika maisha yao ya ndoa. Pokea maombi haya, tumeomba kwa jina la Bwana wetu Yesu. Amina. Basi sasa kama ulikuwa hujawahi kuona.
Wenu mibaraka yake Mungu tawakirimia. Mke si kidude cha kujaribu miguu yako, mume si kipaza sauti cha kupigia kelele. Mpendaneni, msichoke.
Waliko naomba tuingie kwanza ukumbini ili turuhusu maharusi wetu waweze kuingia. Eh bwana, iko njema, iko poa, iko shwari pande hizi. Kuna noga kweli kweli. Asante studio. Tekenya tekenya ya.
Wapokeaji wako wapi? Wapokeaji wa wageni wako wapi? Wapokeaji wa wageni. Mimi siko.
Akina mama sisikii vigelegele jamani. Naomba tusimame ukumbini. Wakati maharusi wanaingia, naomba tusimame huko. Akina baba makofi. Akina mama vigelegele. Wamayo,
Subiri kwanza. Visu viko wapi?
Wakiendelea kuandaa namna ya kuweza kukata utepe. Wanaingia, nawaona sasa jamani, wanaenda kukata utepe, wanaenda kukata utepe. Ndio, hebu nisikilize, kuna kitu kinaenda kufanyika cha ajabu sana. Na mimi niko macho. Hebu angalia, ndio unakata utepe, wameshikilia. Hebu nendeni sasa, wanakata utepe, ndio naona jamani, wanakata utepe, wanakata utepe jamani, wanakata huo unakata, huo unakata. DJ ingia, endelea. Haya sasa, tunaingia namna hiyo, taratibu taratibu.
Hapo kweli inapendeza. Inapendeza kwa staili hiyo. Bwana harusi akigeuza anaelekea kwenye viti vyao.
Kwa wale ambao walikuwa wamepelekwa kwenye kiti ambacho cha kiheshima. Sasa bibi harusi na bwana harusi wanakikalia. Ndio, piga picha hapo. MC na mbili nipo, ndio. Jamani, umewaona? Umeona? Umeona maharusi wamependeza mno. Ndio, suti ya kimataifa, suti ya kimataifa. Sawa, shera lolo toka wapi? Asema hapa. Aha.
Sasa niombe mkutano wote tutulie, tufumbe macho tuombe. Halo. Basi tuombe. Mfalme Baba wa amani unayetupenda, tunalisifu jina lako kwa sababu umeweza kutufikisha katika sherehe hii. Jina lako lihimidiwe. Tunahitaji uwepo wako uweze kukaa pamoja nasi, ukatubariki na kila mmoja ambaye amekuja mazingira haya akabarikiwe kwa uwepo wako. Zidi kutupigania. Tunakemea hela za mwovu shetani zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ametujalia nafasi hii tuko mahali hapa na inapendeza tuwepo mahali hapa. Amen.
Amen.
Basi nimkaribishe mchungaji wetu anayo ya kusema na ndiyo atakayeendelea na utaratibu uliopo. Karibu mtumishi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amina.
Tunamshangilia Yesu kwa sababu ya harusi hii inayoendelea. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mengi tumezungumza kanisani na hapa tunamtukuza tu Mungu kwamba ni vema watu wakae pamoja kwa umoja. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tunaendelea kuombea baraka maharusi wetu waendelee kuwa na amani na umoja kadri wanavyoanza safari hii ya maisha mapya. Bwana awatangulie.
Amina.
Asante sana na Bwana atukuzwe.
Amen.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi kwa nafasi hiyo na kwa namna hiyo, basi niwakaribishe wote tukaendelee na yale yanaendelea. Karibuni.
Wanang'aa.
Wanang'aa.
Alafu 52, ndio meza zimekauka. Alafu kuna nini hapa?
Matron wako wapi?
Hivi mbona hamna kitu? Mimi mwenyewe ikawa inanitesa hiyo.
Kila kitu kiwepo hapa.
Hapo kuna nini hapo? Hakuna kitu.
Waingereza wanasemaje?
Sasa mimi sijui.
Wanasema kuchafua meza.
Ukichafua maana yake hapakaliki. Sasa jamani, MC Ndio.
Sawa.
Wakati huo kamati ya vinywaji tunahitaji vizuri hapa, meza zipendeze. Kamati ya vinywaji tunahitaji mambo yawe mazuri.
Ndio.
Wakati wanatambulisha wale wageni waliotoka upande wa bwana harusi, waliposimama wakaona na meza kama inawafuata, haina kitu.
Inasikitisha.
Yaani kama inawafuata tu.
Inasikitisha.
Haya, watu wengine ni wageni kutoka upande wa bwana harusi waliotufikia, wageni waliotufikia. Hatuna muda wa kutambulisha mmoja mmoja. Eti 52 ndio watasimama, watapunga mkono jamani,
kutoka kwa bwana harusi,
kutoka upande wa bwana harusi.
Naangalia huko. Mmewaona?
Jamani, waona? Vigelegele tafadhali. Vigelegele tafadhali. Sawa.
Karibuni wageni. Karibuni wageni. Asante.
Wakati huo ndio tunaingia kutambulisha wageni waalikwa waliotufikia hapa. Wageni waalikwa.
Jamaa, hadi DJ anasaidia harusi safi.
Safi sana.
Safi.
Safi.
Namna hiyo. Sasa wakati huu tunasubiria wenye keki. Kwa kweli
Sasa
na hatujajua kwamba hiyo keki inakujaje.
Hii keki sijui wanaileta kwa kutumia panga.
Huenda
Kwa design hiyo, hamuoni? Hamuoni?
Ya kucheza cheza.
Hamuoni?
Tengeneza kwanza. Namna hiyo.
Alafu hii keki sijui imeshatangulia au iko nyuma, mimi sijui. Maana tuna au iko kwenye mikono. Jamani, wanaenda kwenye keki. Kumbe keki ilishatangulia. Waliileta kwa gari.
Walileta kwa gari.
Kwa gari.
Kwa itaingia hadi hapa.
Imeshafika au muoni? Sijui ndio au iko nyuma ya meza. Ipo tayari keki.
Macho yalikuwa hayaoni.
Jamani, na watu wa keki, pigeni hatua ndefu ndefu kwa ajili ya kufanya hilo jambo la keki.
Wale sasa ambao walikuwa hawajawahi kuona. Maana watoto wako makini kuangalia.
Hii keki wameniambia material zilizotumika.
Nikwambie, niambie kidogo.
Sikwambii.
Aha.
Sikwambii.
Haya.
Material zilizoko humo kuna rangi ya njano, rangi ya kijani.
Mbalimbali.
Hapana.
MC umekosea.
MC na mimi.
Mimi naona rangi nyingi.
Hebu tunasubiri sasa waende kukata keki. Wakati huo tunasubiri waende kukata keki.
Wanakata kwa mfumo upi? Ukuniambia?
Wanajua
Shoka.
Shoka hamna.
Yesu shawa.
Nani?
Inaonekana hiyo ushaiangalia,
Sasa
au hii ni mpya?
Mambo mazuri bado.
Ndio maana ukaniambia ni nyingine.
Yaani ndio maana nakwambia hivi. Omba uwe mlema wa mambo mengine ila sio macho. Macho bado kila mlemavu wa macho ni hasara kubwa.
Wanaangalia kwa umakini. Wanashughulika.
Wanaifungua.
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 Hujaona?
MC Mbili. Wanaifungua.
Bwana harusi na bibi harusi
Bwana harusi na bibi harusi wanaifungua.
Wako makini tayari sasa.
Wanafungua. Wanafungua. Imefungua. Alafu imefungwa kwenye nani?
Namna hiyo.
Imefungwa kwenye nani hapa?
Sio vile neno tunafahamu.
Hiyo ndio keki.
Hiyo ndio keki.
Imeshaonekana, hiyo ndio keki.
Ina rangi mbalimbali.
Hiyo ndio keki yetu. Imepambwa kwa rangi ya samawi. Samawi wewe unajua.
Naifahamu.
Ndio.
Labda atakayeipatia huku.
Atakayeipatia tunampa kipande cha keki.
Nani anaifahamu?
Utapewa karibu. MC Mbili amepatia jamani.
Amepatia rangi.
Ni rangi ya bluu.
Wale wengi walikuwa blue ni Kiswahili.
Rangi ya bluu sio Kiswahili chetu.
Ni Kiswahili.
Ni Kiingereza, Kizungu tu.
Kama hujawahi kuona, angalia sasa.
Naangalia.
Angalia.
Niko tayari nimeangalia. MC Mbili.
Ndio.
Hebu sema nini kinatokea?
Hapa.
Nyanyua juu. Nyanyua juu. Juu tena.
Haya.
Vigelegele tafadhali.
Vigelegele Ndio.
Vigelegele tafadhali. Haya sasa.
Taratibu.
Taratibu.
Wanashusha.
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 Namna hiyo.
Wanashusha.
Namna hiyo.
Wanashusha. Wanaenda.
DJ, kinachofuata DJ, Kinachofuata Tusikilize utaratibu.
Zima muziki kwanza. Stopisha kwanza. Tusikilize utaratibu.
Hebu tusikilizane. MC na Mabui, Nisikilize.
Nakupata. Nakusikiliza.
Ni kwamba baada ya hapa wanaenda kulishana mke na nini Na mume.
Na mume.
Baada ya hapo sijui na watu wapi kwa nafasi.
Ila wameachiana na wakitorokana sasa hapo.
Bado wewe ni bodyguard.
Mikono naona
Sasa Baada ya hapo wakimaliza kulishana
Sawa. Ndio.
Wanaenda wanalishana.
Mambo mazuri sana.
Mambo mazuri sana.
Ah, kumbe heshima zitakufikia.
MC na Mabui ndio anaenda mwanaume. Sasa sijui atafanya nini, mimi sijui. MC na Mabui ndio tumpe mwanaume sasa.
Afanyeje?
Umemaliza? Umemaliza?
Nimeona amemaliza.
Enda kula keki.
Naona bwana harusi ana hamu sana.
Wakati huo kamati ya vinywaji mimi sioni mambo. Yaani nimeanza kuona tumerumuru hapa tunarotwa.
Naona hadi anasogelea
Yaani bado.
Naona mambo.
Haya jamani. Jamani hao jamani, yaani hao ni wazoefu.
Sasa
Nani?
Anaanzia bwana harusi.
Bwana wote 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 wote. Haya haya haya, moja. Jamani,
Jamani.
Vigelegele tafadhali.
Namna hiyo.
Haya sasa keki ukweli.
Ukweli hawakufahamu sasa.
Wanapajua.
Mazingira ya wapi?
Wanapajua.
Mazingira ya wapi?
Wanapajua. Ukweli wanapajua.
Ndio. Wanapofahamu.
Baada ya hapo wanalipeleka tu. Hakuna kinachofanyika, wanaenda kumkabidhi.
Wanakabidhi. Utaratibu wote wao.
Wao wanajua. Kama DJ ongeza muziki tafadhali.
Jamani, makofi kwa bwana harusi.
Acha acha acha.
Namna hiyo, namna hiyo. Wanacheza sana. Waheshimiwa. Waheshimiwa.
Sasa
Wanapofahamu.
Wanapafahamu.
Namna hiyo.
Wanapafahamu.
Taratibu. Anapotoka heshima zote. Jamani, vigelegele. Vigelegele.
Vigelegele tafadhali.
Asante. Asante sana.
Wanarudi sasa.
Wanarudi.
Wanarudi. Wanarudi. Jamani, wanarudi.
Ndio.
Wanarudi. Sawa sawa. Ndio hizo ni kumbukumbu za moja kwa moja
Ya kupiga picha.
Hizo ni kumbukumbu. Ndio watakuwa wanaangalia wao wenyewe. Sawa sawa.
MC na moja.
MC Babu.
Naona meza imependeza.
Meza haijapendeza.
Haijapendeza.
Kamati ya vinywaji mtasitisha
Oh, imependeza.
Bado.
Ndoa ni mpango takatifu tangu mwanzo, ujumbe njema utokao kwa Baba yahitajika